Usichukulie poa, nyumba ni choo.
Najua una hamu kubwa kutaka kujua mimi na tabia gani. Kwa mfano ningezaliwa kule alipozaliwa akina Bill Gates, ningekuwa naitwa Genius. Lakini kwa kuwa nimezaliwa huku walipozaliwa kina Masudi Kipanya, mimi naitwa Mdadisi. Habari za saizi jamani? Msikimbie. Wazima?
Wazima habari.
Kweli nyumba ni choo?
Nyumba ni choo.
Kwa nini nyumba ni choo?
Kwa mazingira ya binadamu.
Wanakubali kwa kweli nyumba ni choo. Naendelea. Lakini katika kipindi ambacho nimeishi hapa Morogoro, nilikuwa nimetamani sana kukutana na watendaji kata, watu wa afya, lakini nilibahatika kwenda kwenye kata moja ambayo inaitwa Kingolwira. Nilikutana na diwani wao anaitwa Bwana Bidi Anguze.
Ndani ya siku mbili tatu wakishamaliza kujenga, kuita wananchi, kuita pale baadhi ya wananchi, kumbe inawezekana watu wakajenga vyoo kwa bei ya chini na choo kikawa bora zaidi.
Tukapiga piga story pale mheshimiwa diwani za maendeleo, mheshimiwa diwani na bibi afya na viongozi wengine wa kata ya Kingolwira. Watu wanachukulia poa. Na hichi ndicho kilichonifanya niwatoe twende katika maeneo ya wananchi wao tuone hali hii ikoje, hali kama hii kweli.
Habari ya kwako? Wewe sinaona kumbe ananijua huyu jamaa. Asante, ila sasa kaa hivi. Mambo. Unaweza ukaniambia niende kwa uani kwako mama, wakati nasubiri kuja kuongea na wewe hapa kidogo. Eh? Ni wapi nionyeshe? Sasa unionyeshe.
Diwani anaomba kwenda chooni, lakini mtu anasikia haya kwenda kumuonesha choo kilipo. Sasa hapo kazi yangu Mr. Nogesha ndipo ilipoanza.
Kwa sababu gani ambacho choo mpaka kimepelekea kwa vile?
Yaani kiufupi sio jukumu langu.
Kwa nini sio jukumu lako? Wewe sema mwenye nyumba hii.
Mama mwenye nyumba.
Na ulijisikiaje mheshimiwa diwani alivyoomba kutumia choo chako?
Vibaya sana. Nimejisikia vibaya. Tatizo ndio hivyo, yaani tatizo majukumu unajua makubwa. Kama huyu anataka aende shule. Kuna ada ya shule, kuna uniform na kuna mwingine naye anatakiwa alipiwe kama huyu.
Okay, sawa. Je, umemlipia mtoto wako ada ya shule? Sawa, atakwenda shule vizuri, lakini baadaye anakuja kupata maradhi ya mlipuko labda kama kipindupindu. Je, ataenda shule mtoto?
Aende.
Sisi tutashirikiana na wewe kwa hicho kiasi cha fedha ambacho ulichonacho na tutakuboreshea choo chako, kitakuwa choo cha kisasa. Je, sisi tuje na fundi wetu au wewe unaye fundi wako?
Mimi mwenyewe ninaye fundi. Sasa fundi sio ni naye. Fundi ambaye amejenga nyumba hii yupo. Sasa huwezi kumchukua fundi ukamwambia bwana tengeneza choo changu afu hela nitakulipa, wakati yeye mwenyewe ana majukumu yake.
Uwezekano wa choo mimi kusimamia labda niseme kijengwe choo kwanza isijengwe nyumba ni ngumu kwangu, sababu mimi ni fundi na natafuta riziki, nafanya kazi kulingana na bajeti za mwenye nyumba. Mwenyewe anaweza kuwa amehitaji, alihitaji ajengewe nyumba, basi tumejenga nyumba. Sasa hatuwezi kuelewa labda kipato chake kikukizi labda kukirekebisha choo au alikuwa na malengo ya kuja kukirekebisha choo, yote inawezekana.
Bwana, nadhani mumeona fundi wa kwake mwenyewe si akajifanya kunitega eti kama ni chini ya 400,000 yeye atakuwa tayari tunogeshe choo chake. Na mimi hapo si ndo kazi yangu Mr. Nogesha, nikamwambia mama tufuatane mguu kwa mguu twende kwenye duka la vifaa tutafute vitu ili tukunogeshe. Usije ukasema a.
Nimekuja hapa mimi nilikuwa na shida, nahitaji mabati mawili na misumari ya nusu kilo nusu kilo na simenti mifuko miwili. Pia una choo eh? Mimi nataka choo ambacho kile bora kile mtu akikata. Nitajie kidogo eh.
Na sato.
Una choo cha sato pia eh?
Choo cha sato ni shilingi 12,000 na hivi vingine ni shilingi 18,000.
18.
Basi hebu nije kuchocha 2000 na mimi kitakuwa imara hicho cha tatu. Basi. 70?
Na 8.
Siamini. Labda mpaka
Mbona bei iko chini sana?
Uamini nini sasa?
bado sijaamini mpaka choo changu kiwe vizuri ndo nitaamini.
Baki sasa choo chako eh? Haya.
Kwa jina naitwa Habiba Saidi Mpuchali, ni sales manager wa JSM Kitungwa Hardware. Inapatikana maeneo ya Kinguruila Kitungwa. Hapa kwa vyoo vinapatikana vyoo vya aina nyingi, hasa viko vyoo vya bei nafuu kama vile vyoo vya Sato vinapatikana, na aina nyingi ya vifaa vya vyooni vipo. Mimi nimechukua kama fursa, nauza napata faida yangu. Kama kwa mfano kama vyoo hivi vya Sato havina gharama kubwa. Sasa hapo watu kazi kwenu, tumieni vyoo vya Sato au vyoo vingine vyovyote. Na washauri wafanyabiashara wenzangu, twende kwenye maeneo ya watu wanaoanza kujenga sasa hivi, kwa sababu hivi ni lazima vitanunulika. Mkichelewa hata mimi nitaingia huko, kwa sababu nyumba ni choo, tusichukulie poa.
Unaona sasa, kumbe vifaa vya kunogeshea choo vinapatikana hapa hapo kwenye maduka ya kata, tena kwa bei ya kawaida kabisa. Na ujenzi ukaanza siku hiyo hiyo, mchanga ukaletwa, matofali yakaletwa na kazi kaanza. Siku ya pili sasa imefika kote ya kwenda kuangalia mafundi wanaendeleaje katika kunogesha kile choo, lakini mara nafika naona tayari ujenzi umeshafika mpaka kwenye linta kwa mara moja ile tu. Sasa hapo ndo nikakutana na yule baba mwenye nyumba ambaye nilikuwa namtafuta kwa hamu.
Kutokana na hali au kutokana na ukomwa ni kuwa muliishia pale, mkaona ah, bwana kichoo hichi hachina umuhimu. Lakini mimi nikashangaa nikasema ah, bwana nyumba nzuri kama hii bwana kajenga, lakini kwa nini akashindwa kumalizia kutengeneza choo? Hebu labda tuambie ni kwa sababu gani ambapo wewe umejenga nyumba kama hii lakini ulishindwa kutengeneza choo bora?
Ni kweli, kutokana mimi kwanza ninachoamini nyumba ndio kitu muhimu sana, kwa sababu mimi siwezi kulala chooni. Na isitoshe choo changu kile mimi nakiona bora.
Kubwa. Aha. Labda wewe unahisi labda kuna ugumu gani kabisa kuweza kutengeneza choo chako?
Kweli, ujue mpaka nimeshindwa kutengeneza nyumba yangu hapa. Mimi nadhani iko choo ndo maana nimeshindwa kutengeneza, kwa sababu yani natambua kwamba choo ni gharama sana.
Bei gani labda?
Yani kwa mimi mahesabu yangu ambayo nilofikiria, nilokaa mimi na mke wangu, tumepiga mahesabu katika kutengeneza choo tumepata kama 900,000 na
Hiyo 900,000 unasema wewe change itarudi, unaweza kununua tiles na vitu vingine katika nyumba yako ukaweka.
Wakati sisi hapa tunaendelea kunogesha choo cha Mama Yusra na Bwana Kurwa, wakati nikiwa nakwenda pale kwenda kumalizia hizi process za mwisho za kukabidhi choo chao, nikakutana na kitu kimoja ambacho kimenistaajabisha, lakini pia kimenivutia sana katika moyo wangu. Nikasema hata jambo hili siwezi kuliona peke yangu, ni lazima tulione sote.
Mimi Hadija Sumi, shughuli yangu kabisa ya kulima. Eneo hili hapa lote tumechuma na baba watoto wangu, ikiapa kwenye cha wazazi zangu, ikiapo cha baba watoto wangu marehemu. Nimeamua nijenge choo kiwe kizuri kulikoni ya nyumba, kutaka mazingira. Bafu naoga bila wasiwasi, choo naenda bila wasiwasi kwa sababu hamna harufu mbaya. Hata nyinyi mkitaka kukitumia nitakufungulieni bila shida wala wasiwasi. Mimi mwenyewe nimeona ali nifanye nianze choo alafu nikijenga nyumba matofali kwa barazani, najua nina choo cha kisasa. Huku bafuni
Na malumalu.
huku chooni na maji yake vile vile. Nakubana, naogopa watoto wasiniende, nachomeka tu kwa usiku kuna wakubwa wanaweza wakaingia na chukua kufuli kubwa zile na bana.
Ndani ya siku mbili tu choo kikamalizika, na siku ya tatu tukaenda kukizindua. Lakini kwanza tulianza kwa sherehe, nderemo na vifijo, na mheshimiwa diwani wa kata Kingolwira Bwana Bidianguze yeye ndo akawa mgeni rasmi kati ya kuzindua, lakini alikuwa anaonekana alikuwa na hamu sana aanze kukitumia yeye. Tumekuja na mheshimiwa leo. Unajua wewe ulikuwa na hamu sana ya kuja, kitu gani ambacho kinachoendelea huku, ndio nilikwambia hutaki kuona kwanza mpaka tumalize.
Ni kweli.
Sasa je, leo vipi mheshimiwa anataka kwenda chooni? Sasa tumruhusu.
Halo, yani kwanza nataka nishangae kwanza kilichokuwa ndani kwa sababu mlinificha nini ambacho mmetaka kufanya. Kwa hiyo itakuwa vizuri hata mheshimiwa naye akaangalia.
Tusichukulie poa, kwa sababu kwanza kunogesha choo ni nafuu, ni rahisi na ni haraka zaidi. Tusichukulie poa, nyumba ni choo.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.